Magoli mawili yaliyoipatia ushindi Simba SC ya Tanzania almaarufu Wekundu wa Msimbazi dhidi ya timu ya AS Vita ya DRC Congo almaarufu Black Dolphins, yani Pomboo Weusi. Jumamosi asubuhi ilikuwa asubuhi ya kawaida tu kwa Daron Mo, shabiki sugu wa Simba SC inayomilikiwa na Mohamed Dewji, mjasiriamali kindakindaki wa Kiafrika, mmiliki na rais wa MeTL Group, mwasisi wa wakfu wa Dewji na aliyewahi kuwa mwanasiasa maarufu, mbunge wa Singida mjini.
CCM oye!
Hata hivyo, Jumamosi jioni Daron Mo alipokuwa kwenye foleni ya kuingia katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, hali haikuwa ya kawaida kamwe. Alijawa na furaha furifuri na tumaini kubwa kwamba wekundu wa Msimbazi hawatambwaga. Daron Mo alipoyaangaza macho yake, mashabiki walikuwa wameujaza uwanja mzima wa Taifa na ukajaa furifuri hadi kuwatema mashabiki wengine ambao iliaminika kwa ujumla pamoja na wa uwanjani walikuwa takribani 60,000. Makamanda, wachezaji wa Simba SC walikuwa wamewasili uwanjani kwa madaha na mikogo. Kule faragani walipokuwa wakijiandaa, walikuwa wakitiana shime na motisha kwa namna yao wenyewe. Kufumba na kufumbua, kikosi hicho kilijitoma uwanjani na mechi ikang'oa nanga, huku wingu angani likiwa angavu na mpwito mpwito wa mashabiki ukishinikiza uwanjani. Simba SC 0 nayo AS Vita 0. Moyo wake Daron Mo ulivunjika ghafla kama chungu kilichoangushiwa nyundo ya chuma cha pua mnamo dakika ya 13, wakati timu ya AS Vita ilipotangulia kuzitikisa nyavu kupitia kwa Kasendu Kazadi baada ya kuwapiku maarifa na ujuzi walinzi wa Simba. Hata hivyo, kutangulia si kufika, kwani kwenye dakika ya 36 Mohamed Hussein, mlinzi wa kushoto, aliifungia Simba SC goli la kwanza, goli la kusawazisha.
That's a good ball. That's there. He's onside as well. Oh, he's got in the back of the net. They've scored.
Simba SC 1, AS Vita 1.
They found the back of the net, surely. The referee says yes, and it's a goal.
Mashabiki wa timu ya nyumbani walisikika wakiimba kwa sauti.
They can celebrate Simba. Very good ball.
Kikosi kizima cha Simba kilikuwa kimesema, na wanukuu, AS Vita hawaponi, tunawabeba na mbeleko, hapa hatoki mtu, ni kaburi, wakongomani watamezwa ndani, mnyama lazima anafumwa na mishale kadhaa, haponi mtu. Na kwa kweli hawakupona. Mnamo dakika ya 90 walipoongezea bao la pili kupitia kwa kiungo nguli Clatous Chama. Baada ya kulifunga bao hilo, alipagawa kwa furaha na kutimka mbio za miguni ponye kuelekea pembezoni pa uwanja, nusura avue kaptura kama bwana huyu wa ugaibuni. Uwanja mzima ukageuka sokomoko. Mashabiki wa Simba SC walijitanua vifua wakisema, na wanukuu, aliyesema Simba hashindi kwao ni nani? Nani huyo? Kila mtu ashinde kwao kwa kweli. Kutamba na kupiga mkwara wana Simba hakukuwa kumemsaidia mwalimu wa AS Vita. Aidha, imba imba za Kilingala za wachezaji wa AS Vita walipokuwa wakiingia uwanjani hazikuwasaidia, kwani kipenga cha mwisho kilipigwa na mpira ukaisha. Simba SC 2 nayo AS Vita 1. Ubabe wa Simba SC ulikuwa umedhihirika dhahiri shairi. Walikuwa wameshinda AS Vita magoli 2-1. Mohamed Hussein na Clatous Chama walikuwa wamewachinja AS Vita peupe. AS Vita walibakia kubebwa kwenye machela ya kushindwa wakiwa hoi bin tabani kwa masikitiko na mapukutiko ya kutingwa. Hiyo ilikuwa ni Simba. Klabu ya AS Vita ilikuwa imeisha. This is Simba. This is Simba.
Shamra shamra za Simba SC kuifunga na kuishinda AS Vita zilizidi kushamiri na kuenea. Jiji lote lilizizima. Simba ilikuwa imetisha nyumbani. Angurumapo Simba, mcheza ni nani? Msemaji wa timu ya Simba, Haji Manara, hakuiacha kazi yake. Alibakia kwenye usukani wa timu. Awali alikuwa amesema kuwa endapo timu yake itafungwa na kushindwa, basi ataacha kazi. Wengi wamesema kuwa ushindi huo haukuwa tu wa Simba na mashabiki wake, bali wa taifa lote la Muungano wa Jamhuri ya Tanzania. Ilikuwa ni mikiki, burudani, uhondo, vifijo na shangwe uwanjani kote, wachezaji wakiwashukuru mashabiki, nao mashabiki wakiwashukuru vilevile na kuwashangilia, na kisha kuanza kutoka uwanjani kuelekea nyumbani na maeneo ya starehe kusherehekea zaidi kwa safu mchafukoge. Matokeo haya mazuri yameitangaza Tanzania katika uwanja wa kimataifa na kuiongezea alama kwenye viwango vya FIFA. Anavyosema Guru Ustadh Wala bin Wala, mwandishi mtajika wa Kiswahili kule Kenya, katika Dibaji za Maisha, ng'ombe achinjwapo pana nyama. Baada ya uchinjwaji huo wa timu ya AS Vita, wengi wamerudi upande wa timu ya Simba SC na wanaifurahia na kula nayo mnofu huo wa ushindi. Hata Bwakila wa ShabbyDenco TV ameamua kuhamia Simba eti na hacheki tena. Shabiki sugu wa Yanga aliyetoka Kigoma umbali wa kilomita takriban 1300 kuja kuishangilia timu ya Simba alikuwa na haya ya kusema, ninamnukuu: Ushindi huu umeiweka Simba katika safu ya robo fainali katika mchuano huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika almaarufu CAF Champions League. Imepita miongo kadhaa kabla ya wao kufuzu na ni bashasha na furaha kote kote Tanzania. Daron Mo aliipaza sauti yake akiwa anabanana banana na wenzake kwenye lango la kutokea uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam akisema,
Mimi Daron Mo nimefurahia sana ushindi wa Simba. Siamini Mungu wangu. Simba baba, Simba mama, Simba kila kitu.
Wengine hata wamesikika wakisema Simba ndiyo timu ya kitaifa. Mohamed Dewji, kinara wa timu ya Simba SC, alisema kuwa Mungu ni mwema na akawapongeza mashabiki kwa ushabiki wao na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwomba aibariki Simba na atubariki sote. Awali alikuwa amesema, na mnukuu, Simba ikishinda Tanzania inashinda. Mwalimu wa klabu ya Simba SC PatrickAussems alikuwa na haya ya kusema baada ya mechi kukamilika, na mnukuu, tunaiandika historia ya Simba. Twawashukuru wachezaji, wafanyikazi wangu, naye Mo. Asanteni sana mashabiki kwa kuyawezesha na kuyasababisha mazingira haya ya ajabu. Tumeingia kwenye robo fainali, hebu na sasa tufikeni kwenye nusu fainali. Daron Mo alipokuwa akizivua nguo zake chumbani akienda zake kulala Jumamosi usiku wa manane baada ya kutoka kwenye uwanja wa Taifa kuitazama mechi hiyo ya kihistoria, hakuwa bado anaamini kuwa Simba SC nayo kawavaa AS Vita. Naam, kazi yao uwanjani ilikuwa moja tu, kuupata ushindi, na ushindi walikuwa wameupata. Mimi ni Mpasua Msonobari nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar visiwani. Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.